Mtazamaji wa Kidani Stars, leo imetoka taarifa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto juu ya wadau waendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya corona nchini. Ni Dar es Salaam, Jumamosi Aprili 18, 2020. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa amepokea misaada mbalimbali yenye jumla ya shilingi bilioni 3.2 kutoka kwa wadau mbalimbali, makampuni binafsi na wadau wa maendeleo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19 hapa nchini. Sehemu ya misaada hiyo iliyokabidhiwa na kupokelewa na Waziri Ummy ni fedha zilizowasilishwa kwa mifano ya hundi zenye jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 185 na laki 5 na vifaa kinga na tiba vilivyotolewa na taasisi ya Rotary Club ya Bahari jijini Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali za kukabiliana na ugonjwa wa corona COVID-19. Akipokea misaada hiyo, Waziri Ummy amesema misaada hiyo itaelekezwa zaidi na serikali katika kuongeza na kununua zaidi vifaa kinga kwa ajili ya wataalamu wa afya ambao wako mstari wa mbele katika kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwezesha utoaji wa mafunzo zaidi kwa wataalamu wetu ambao wanapambana usiku na mchana ili kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wahisiwa na wagonjwa wa corona, yani COVID-19. Taasisi na kampuni ambazo zimetoa msaada ya fedha kwa mfano wa hundi ni pamoja na kampuni ya Sun and Lam ambao ametoa shilingi milioni 172 na laki 5. Faida Letshego Bank wametoa milioni 33. Financial Sector Depending Trust FSDT wametoa milioni 225. Tuiko Taifa wametoa shilingi milioni 10. Kampuni ya huduma za simu Vodacom wametoa shilingi bilioni 2 na milioni 300. Kampuni ya Songas imetoa shilingi milioni 100. Kampuni ya Yapı Merkezi imetoa shilingi milioni 200. Benki ya NBC imetoa shilingi milioni 80 na shirika la Reli Tanzania imetoa shilingi milioni 65. Ikumbukwe kuwa mpaka kufikia jana Aprili 17, 2020, kwa taarifa rasmi iliyotolewa na Waziri Ummy, Tanzania na jumla ya watu 147 waliopata maambukizi ya virusi vya corona yani COVID-19 nchini, huku kati yao waliopona wakiwa ni 11 na vifo 5 vilivyothibitishwa tangu kuanza kuripotiwa kwa ugonjwa huu hapa nchini tarehe 16 Machi 2020. Hili ni ongezeko la wagonjwa wapya 53 wenye maambukizi ya virusi vya corona kutoka wagonjwa 94 na kifo kimoja alivyovitolea taarifa hapo awali. Kwa uzito pekee, Waziri Ummy ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kuendeleza jitihada za serikali katika kuwabaini na kuwashughulikia watu wote wasio na nia njema na serikali na taifa kwa ujumla, kwa kuendelea kusambaza taarifa zisizo rasmi, zisizo na ukweli kwa jamii na hivyo kusababisha taharuki kubwa za mara kwa mara, na wakibainika wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za nchi. Wizara inapenda kuwakumbusha tena wananchi kuendelea kuzingatia na kufuatilia maelekezo ya wataalamu wa afya katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, kuepuka misongamano na kukaa umbali wa zaidi ya mita 1 baina ya mtu na mtu. Na wananchi wenye dalili za ugonjwa wa corona COVID-19 wanashauriwa kuwahi hospitali kupata ushauri na huduma ya afya na kujitenga ili kuepuka kusambaza maambukizi kwa wengine. Imetolewa na Gerald Julius Chami ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.